Ulaaniwe Mume Wangu. Karibu katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Ulaaniwe Mume Wangu. Simulizi inayoelezea kisa cha kweli kilichomkuta mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Witness. Swali la kujiuliza ni kwa nini Witness anataka mume wake alaaniwe? Ni kosa gani alilofanyiwa mwanamke huyu? Twende naye sambamba. Witness anaanza kutueleza kwa kutupa historia ya maisha yake. Witness anasema, kwa majina yangu nafahamika kama Witness David, ni mzaliwa wa mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga mjini. Kwa sasa nina umri wa miaka 45, ni mama wa watoto wanne. Mtoto wangu wa kwanza ni wa kike anayefahamika kwa jina la Emilia, pamoja na wadogo zake wengine watatu wa kiume waliomfuata. Nasimulia simulizi hii nikiwa sina furaha ya maisha kabisa. Nahisi dunia imenitenga, ulimwengu umenigeuka, mume wangu amenidhalilisha kiasi cha kutamani atoweke kabisa duniani. Mume wangu anafahamika kwa jina la Alex Mawazo. Pia yeye ni mzaliwa hapa hapa mkoani Rukwa. Kabla ya kuoana, mimi na mume wangu tulipitia mambo mengi mazuri. Nakumbuka nikiwa na miaka 18 kipindi hicho, bado nikiwa binti mdogo, nilikuwa bado kigori. Nilifahamiana na mwanaume huyu aliyefahamika kwa jina la Alex. Nilifahamiana naye sokoni wakati nilipoenda kununua mahitaji ya nyumbani. Kiukweli mimi na Alex enzi za ujana wetu tulikuwa tunapendana sana. Alex alikuwa ni mwanaume mwenye upendo wa dhati. Ni mwanaume ambaye alikuwa anaifahamu nini thamani ya mwanamke. Alex alikuwa ni mfanyabiashara wa duka la bidhaa za nyumbani, duka la vyakula na vingine vingi. Kiukweli alikuwa ni mwanaume mchakalikaji. Hivyo niliamini kwamba hata nikiolewa naye basi tunaweza kujenga familia iliyo bora na kujenga kipato kizuri cha familia. Ni kwa sababu Alex alikuwa na bidii ya uhakika katika utafutaji wa pesa. Kiukweli hata wazazi wangu walimpenda sana Alex kwa jinsi ambavyo alikuwa akinijali na kuleta baadhi ya vijizawadi pale nyumbani. Hata baadhi ya ndugu zangu, jamaa pamoja na marafiki walidhihirisha wazi kupenda uhusiano wetu. Wengi walituombea kwa Mungu siku moja tuje kuishi pamoja, mimi pamoja na Alex tukiwa kama mume na mke. Hivyo nilijihakikishia kwamba Alex alikuwa ni mwanaume wa kwangu peke yangu na hakuna mwanamke ambaye ningemruhusu awe karibu na Alex. Nakumbuka mahusiano yangu mimi pamoja na Alex katika uchumba alidumu kwa miaka 2. Miaka yote hiyo Alex hata siku moja hakuwahi kunionyesha tabia mbaya yoyote ile. Nakumbuka siku moja wakati tupo katika matembezi yetu, mimi pamoja na Alex tulikuwa tukizungumza mambo mbalimbali kuhusu maisha yetu ya hapo baadaye. Alex akaanza kwa kuniambia, mpenzi wangu Witness, unafahamu kwamba nakupenda sana na sitegemei kukuacha. Nikamjibu, ndio kipenzi changu, lakini sio wewe tu unayenipenda peke yako, hata mimi nakupenda sana kuliko unavyofikiria, na ndio maana hadi leo nimewakataa wanaume wengi kwa ajili yako. Nakupenda sana Alex. Alex akaniambia, sawa, unanipenda, lakini maisha haya hadi lini? Tutaishi hivi kama wapenzi hadi lini? Mimi nahitaji uwe mke wangu wa halali kabisa. Nataka uwe mama wa watoto wangu. Mimi sitaki nikuchezee halafu baadaye nikuache. Nataka nikuoe. Tayari umeshakuwa sasa. Hata mimi tayari nimeshakuwa. Najiona kabisa nafaa kuwa baba wa familia. Tafadhali mpenzi wangu, usiseme hapana kwa sababu sitavumilia kauli hiyo. Nikamwambia Alex, hata mimi nipo tayari kuolewa na wewe kipenzi changu. Kinachotakiwa kwa sasa ni wewe kuleta barua ya posa nyumbani ili mimi na wewe tuwe mke na mume rasmi. Nakupenda sana Alex wangu. Alex akanijibu, sawa kipenzi, wiki ijayo nitahakikisha nakamilisha mipango yote ya posa ili mimi na wewe tuanze kuishi pamoja. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kuwapa taarifa wazazi wako juu ya mipango yetu. Kuanzia kesho nitamtuma mshenga alete barua kwenu. Sawa malaika wangu? Nikamjibu, sawa Alex wangu, nimekuelewa. Leo nitaenda kumpa mama taarifa kisha nitakupa jibu. Alex akisema sawa, nasubiri jibu lako zuri kipenzi changu. Basi siku ile nilirudi nyumbani nikiwa na furaha sana. Hata mama aligundua furaha yangu. Siku hiyo nilikuwa na furaha ya ajabu. Muda wote nilikuwa nakumbuka maneno ya kipenzi changu Alex. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa naosha vyombo. Mama kauliza, "Ehe, na wewe mwenzetu vipi? Mbona muda wote tu unakenua kenua meno yote 32 nje?"
Ni kipi ambacho kimekufurahisha na sisi tufurahi? Nikamwambia, jamani mama, nitakwambia baadaye. Kwani inaonekana kama nina furaha kiasi hicho? Mama akaniambia, ndiyo, nimekuona tangu ukiwa jikoni unapika. Una furaha ya ajabu huku ukiimba nyimbo tofauti tofauti na kucheka kila muda. Hali hii inaonyesha mwenzetu una siku njema leo. Haya, tushirikishe na sisi tufurahi kwa pamoja. Nikamwambia mama, ndiyo nimefurahi, lakini furaha yangu nilitaka nikushirikishe baadaye, ila kwa kuwa umetaka muda huu, basi haina budi kukwambia. Mama akatega sikio vizuri ili nimwambie. Nikamwambia mama, mama, Alex kesho anatuma mshenga alete barua ya posa. Anataka kunioa na yupo tayari kuleta kila kitu ambacho mtamwambia ili afanikishe ndoa yetu. Unajua mama, nampenda sana Alex kuliko mwanaume yoyote yule, na ukizingatia yeye ni mwanaume wangu wa kwanza, nampenda sana Alex. Hii siku nilikuwa naisubiri sana, yani nilikuwa naisubiri kwa hamu mno. Kisha nikakaa kimya. Mama akaniangalia kisha akasema, huu mtihani sasa, sijui tufanyaje. Nikamuuliza, kwa nini mama? Kwa nini unasema mtihani wakati mimi nakupa taarifa njema za mimi binti yako kuposwa tena na mwanaume ninayempenda? Mama akaniambia, nasema mtihani kwa sababu asubuhi kuna barua ya posa ambayo imeletwa hapa kutoka kwa Amani, mtoto wa mzee Rugora. Ameleta barua tena ikiwa imenona. Anataka kukuoa. Unajua kabisa Amani anakupenda tangu ukiwa mtoto mdogo, na tulikuacha tu usome umalize darasa la 7 ili baadaye mje muoane wewe na Amani. Na tayari sisi wazazi wenu tulishakubaliana kwamba nyinyi watoto wetu mkikua mtakuja kuoana, na hii ahadi tuliweka tangu mkiwa watoto. Tumedumisha upendo wetu huu na ukaribu wetu huu sisi pamoja na wazazi wa Amani kwa ajili yenu. Sasa sijui itakuwaje. Nikamwangalia mama kisha nikamwambia, mama, unajua fika kwamba nampenda Alexi na Amani ule ulikuwa ni upendo wa kitoto. Mimi simpendi tena Amani, nampenda Alexi. Nipo tayari kufanya kitu chochote ili mradi tu nisimkose Alexi. Tafadhali naombeni hiyo barua ya Amani muirudishe. Rudisheni kila kitu ambacho mmechukua kutoka kwa Amani. Muelekezeni tu vizuri. Hata kama mnaogopa kumwambia, mimi nitamfuata na nitamwelekeza. Mama akasema sawa, ngoja babako arudi baadaye, nitamwambia kila kitu ambacho kimetokea. Nikasema sawa. Basi nikaendelea na majukumu yangu pale, huku nikiwaza mambo mengi sana kichwani mwangu. Sasa wazazi wangu wanawezaje kupokea posa wakati hawajanishirikisha mimi mlengwa? Kiukweli mimi nampenda Alexi. Yaani nisipoolewa na Alexi, bora nikae maisha yangu yote niwe sijaolewa. Nilikaa nikitafakari mambo mengi hadi usiku ulipofika. Usiku ulipofika, Alexi alinipigia simu. Halo kipenzi changu Witness, unaendeleaje? Uko poa mami? Nikamwambia niko poa bibi wangu. Vipi unaendeleaje? Akaniambia mimi naendelea tu vizuri. Vipi kipenzi? Umeshawapa taarifa nyumbani kwamba kesho namtuma mshenga alete barua ya posa? Kwa sababu mimi tayari nimeshawaambia wazazi wangu na wako tayari. Tunawasubiri nyinyi tu. Nikamwambia ndiyo, na wamefurahi sana. Kwa hiyo wewe lete tu, haina shida. Alex akasema sawa. Unajua Witness, nakupenda sana. Yaani sipo tayari kuwa na mwanamke mwingine yeyote zaidi yako. Yaani natamani siku ziende haraka. Yaani wazazi wako wakubali barua hii haraka, watujibu barua hii haraka ili taratibu zingine za ndoa ziendelee. Si unajua tutafunga ndoa ya kimila. Nikamwambia ndiyo Alex, naelewa. Akasema sawa kipenzi, basi lala nisikuchoshe mpenzi wangu. Nikamwambia sawa, na wewe lala, usiku mwema. Tukaagana pale na Alex kisha nikalala. Asubuhi ilipofika, wakati naendelea kufanya usafi wa pale nyumbani, baba aliniita kwa utulivu kabisa. Akaniambia, Witness mwanangu, jana mamako amenipa maelekezo uliyompa jioni, lakini mwanangu, labda sisi anaweza akawa ni makosa yetu kuchelewa kukwambia, lakini sisi wazazi wako tulikuwekea ahadi juu ya mwanaume ambaye unatakiwa kuolewa naye. Mwanaume huyu ambaye ni Amani. Amani ni mwanaume ambaye bila shaka mtakuwa mnafahamiana kwa uzuri kabisa. Mmecheza wote utotoni, mmesoma wote. Hali iliyopelekea sisi wazazi wako kuweka ahadi pamoja na wazazi wa Amani kwamba wewe lazima uolewe na binti yao. Sasa barua imeletwa jana ya posa, na ililetwa ulikuwa haupo jana, hujashinda siku nzima hapa nyumbani. Alafu leo unasema kwamba kuna washenga watakuja. Tutaficha wapi hii sura yetu mtoto wetu? Alexi, Ni mwanaume ambaye umemfahamu kwa kipindi kichache, lakini Amani umemfahamu kwa muda mwingi. Si mwanaume wa wanawake. Alex umemgundua kwa kipindi kichache sana. Nikwambie kitu mtoto wangu, sisi wanaume kama tunataka kitu huwa tunafanya kila njia tuonekane wema kwa watu wale ambao tunataka kitu kutoka kwao. Imani yangu hainipi kabisa kama Alex ni mwanaume bora kwako. Sijajua, sitaki kusemea moyo wako, lakini kama mzazi wako sijalizia kabisa mtoto wangu. Tafadhali kubali posa ya Amani. Alex atapata mwanamke mwingine, na kuna stori nimezipata huko mtaani kwamba Alex ni mtu wa wanawake wengi. Mwanangu, sitaki uumie. Unajua fika kama tunakupenda sisi wazazi wako. Mama pia akadakia, akasema, Witness, sio kwamba tunaingilia maamuzi yako, lakini sisi ni wazazi wako. Alex ni mfanyabiashara mkubwa. Huwezi jua nyuma ya pazia ana nini na kwa nini atake kukuoa haraka kiasi hicho. Sikiliza mwanangu, maamuzi yako kwako. Manake kama Alex ataleta barua hapa, barua mezani za posa zitakuwepo mbili. Lakini sisi pendekezo letu wazazi wako tulikuwa tunaona bora uolewe na Amani ili tuendelee kudumisha upendo na ukaribu wa familia hizi mbili. Nikawasikiliza wazazi wangu kisha nikaambia, sio kwamba siwaelewi wazazi wangu, nawaelewa sana. Lakini kiukweli mimi Amani kucheza kwangu naye nilikuwa nacheza naye tu kama kaka yangu, na sijawahi fikiria kwamba Amani atakuja kuwa mume wangu. Nampenda sana Alex na siwezi kumwacha. Yaani kuliko niolewe na Amani, bora nikae hivi hivi bila kuwa katika mahusiano maisha yangu yote, na kama mtanichoka hapa nyumbani ni bora niondoke. Sitaki kuwavunjia heshima wazazi wangu, na waheshimu sana, lakini jaribuni kufuata hisia za moyo wangu. Mimi nampenda sana Alex, siwezi kumwacha. Hizo tabia ambazo mnasema anazo, hizo tabia mbaya, naamini mimi mwanamke nitamrekebisha nikishafunga naye ndoa, na atarekebika baada ya mimi kuwa mke wake. Nafikiri saizi hata kama atakuwa anarukaruka huko nje ni kwa sababu hana mke na hana mtu wa kumwangalia. Kwa hiyo wazazi wangu, naombeni hiyo barua ya Amani muirudishe, na barua ambayo inatakiwa ipokelewe ni ya Alex. Basi wakati tunaendelea na mazungumzo, tukasikia watu wakibisha hodi. Mama akaenda kuwakaribisha. Walikuwa ni wazee wawili. Bila shaka hawa wazee watakuwa wametumwa na Alex kwa ajili ya kuleta posa. Basi mama akawakaribisha vizuri. Walipofika mule ndani, bila kupoteza muda, wakazungumza kilichowaleta. Basi baba akapokea ile posa. Ndani yake kulikuwa na 200,000. Kwenye barua ya Amani kulikuwa na 100,000. Nikamwambia baba, umeona sasa, Alex ni mwanaume anayejali. Yaani Amani tu kwenye posa ameweka 100,000. Je, akinioa si atakuwa ananilisha matembele kila siku? Mamangu akaniambia, Witness, maisha ni kutafuta, maisha ni mdogo mdogo, maisha ni kusaidizana. Ni bora huyu mwenye kidogo ambacho unajua ni wapi anakipata kuliko huyu mwenye kikubwa ambaye tayari umemkuta nacho. Lakini mimi kama mama yako, basi nitafuata mawazo yako. Tutakupa kile ambacho umekichagua ili baadaye ukija kujutia, ujutie wewe pamoja na nafsi yako. Baba pia akasema, sawa Witi, wewe ni binti yangu na ninakupenda sana. Kwa hiyo kama maamuzi ndio haya, haya sawa, taratibu zingine ziendelee. Akamwambia yule mshenga kwamba majibu aje kuchukua kesho na mambo mengine yote ambayo anatakiwa kufanya. Basi mshenga yule alifurahi sana akaondoka. Baada ya kama lisali moja, Alex akanipigia simu. Nilipopokea tu akaanza kucheka tena kwa furaha. Wao mpenzi wangu, wao. Nasikia barua imepokelewa vizuri kabisa. Wamesema kesho tuje tuchukue majibu. Lakini kumbe kuna mtu alikuja kukutolea posa mpenzi wangu. Nikamwambia ndiyo, jana wakati nimetoka kuzungumza na wewe, nafika nyumbani nikakuta kuna mtu kaleta barua, lakini usijali, tayari nimeshawaelekeza wazazi wangu, wamekubali mimi niwe na wewe. Safi sana mpenzi wangu, nakupenda sana, najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe. Bila shaka utakuwa mama bora wa familia yangu. Nikamwambia sawa Alex, nafurahi kusikia hivyo. Lakini Alex, naomba uniahidi hautanibadilikia pindi utakaponioa. Alex akaniambia, hapana kipenzi changu, mimi sio mwanaume wa hivyo. Nakupenda sana, nakupenda kuliko vile ambavyo unafikiria. Yaani nakupenda kuliko neno lenyewe nakupenda. Tafadhali kipenzi changu, usiwe na mawazo hasi kiasi hicho. Yaani nitakufanya uishi katika kasri la ufalme wangu ukiwa mwenye amani na furaha tele. Japo ni kidogo nakitafuta, lakini na imani utayafurahia maisha. Nilifurahi sana kusikia maneno yale kutoka kwa mpenzi wangu Alex. Yaani nilitamani hata siku hii hapa ya leo masuala yote ya ndoa yapite, mimi niende kwa kipenzi changu Alex. Yaani muda wote nilikuwa nahisi kama naibiwa mpenzi wangu. Basi baada ya hapo taratibu zingine zikawa zinaendelea, hatimaye kesho yake ikafika, mshenga akaja kuchukua majibu ya barua aliyoileta kutoka kwa Alex. Baba alimwandikia mambo yote ambayo yanahitajika, kwa sababu tulikuwa tunafunga ndoa ya kimila, ilikuwa haina mambo mengi. Basi ndoa ikapangwa wiki ijayo. Tulikuwa tunaendelea na mawasiliano vizuri kabisa na Alex. Wakati naendelea kusubiri ndoa yangu, nakumbuka kuna siku Amani alikuja nyumbani. Alikuja, nilimkaribisha vizuri kabisa. Nikamwambia Amani karibu. Akasema asante Witness, hongera. Nasikia wiki ijayo ni ndoa yako wewe pamoja na Alex. Nikamwambia ndio Amani, ni ndoa yangu, nampenda sana Alex. Amani akasema sawa, nalijua hilo, lakini asante kwa kuwa mwazi kwangu. Lakini Witness, unajua mimi nakupenda tangu tukiwa watoto. Nilichelewa tu kukwambia hisia zangu kwako, labda hilo nilifanya kosa kubwa. Lakini kama ikitokea Alex unayempenda kwa sasa akaja kufanyia vitu vya ajabu, tafadhali usije ukasita ukarudi kwangu. Nipo tayari kukusubiri hata miaka 20 ijayo, na kusubiri wewe tu witi wangu. Nikamwambia Amani, mimi sikupendi, hata ukinisubiri sidhani kama nitakuja kuachana na Alex kirahisi kiasi hicho. Nampenda sana Alex. Hakuna kitu ambacho kitatutenganisha mimi pamoja na Alex, labda ni kifo tu. Ninachokushauri, ungeendelea na maisha yako mengine ili usije ukajiumiza. Amani akaniambia, nimeshauahidi moyo wangu kwamba ipo siku wewe utakuja kuwa mke wangu. Witness, mimi Amani nakupenda sana kuliko mwanamume yoyote ambaye amewahi kukupenda hapa duniani. Alex umemjua kwa kipindi kifupi. Siwezi kukwambia madhaifu ya Alex kwa sababu ni mume wako mtarajiwa na tayari ni mchumba wako kwa sasa na ameshakamilisha kila kitu kinachohitajika hapa nyumbani. Tafadhali mwambie Alex asikutese. Siku akikuuliza, tafadhali nitafute nikupe furaha. Sijawahi kukwambia maneno hayo hapo kabla, lakini ukweli wa moyo wangu ni kwamba nakupenda sana Witness. Mimi ndio mwanaume wako. Sikuombei mabaya kwa Alex, na kuombea mazuri, na kuombea maisha ya furaha, muishi vyema. Usimtese, asikutese. Mpende kama mwanaume wako, kuwa na msimamo kama ambavyo unanionyesha mimi hapa. Kuanzia sasa na siku za usoni nitakuchukulia kama dada yangu. Sitakuchukulia kama nilivyokuwa nakuchukulia hapo nyuma. Lakini ujue nakupenda sana. Nikamwambia Amani, asante kwa upendo wako, lakini upendo wako naomba unipende kama dada yako tu, kwa sababu mimi tayari ni mchumba wa mtu na mchumba mwenyewe unamjua ni Alex, hajawahi kukuvunjia heshima. Amani akaniambia sawa. Basi tukapiga stori zingine mbili tatu za kimaisha, kisha Amani akaondoka na kwenda nyumbani kwao. Basi ilikuwa sekunde, ikawa dakika, ikawa siku, zikawa siku, ikafika wiki. Wiki ambayo nilikuwa naisubiri kwa hali na mali, kwa hamu kubwa sana. Wiki ya mimi na Alex kukamilisha swala zima la kufunga ndoa ili tuwe mume na mke wa halali. Basi siku hiyo ilikamilika. Watu walikunywa na kusaza. Japo familia yetu ilikuwa na kipato cha kawaida, lakini watu waliridhika na sherehe ile. Ndugu wa pande zote mbili walitupa baraka zote. Lakini Amani pia naye alikuwepo katika sherehe ile. Alikuwa ni mtu mnyonge sana, japo alikuwa anailazimisha furaha ya moyo wake. Basi baadaye wazazi wangu wakanikabidhi kwa Alex, na siku hii hapa ya leo nikawa mke halali wa Alex. Siku zilizidi kwenda, miezi ikazidi kwenda, hatimaye nikabahatika kubeba ujauzito. Baada ya miezi 9 nilijifungua mtoto wa kike ambaye ndio huyu mtoto wangu wa kwanza niliyempa jina la Emilia. Kiukweli familia yetu ilikuwa ni ya furaha sana. Katika kipindi chote cha ujauzito, Alex alikuwa ni mwanaume bora sana kwangu. Alikuwa ni mwanaume mwema, alikuwa ni mwanaume mtulivu, mwanaume mwenye nidhamu. Alikuwa ananisaidia hadi kazi za nyumbani. Kuna wakati alipoona nimezidiwa kazi, alinitafutia msaidizi wa kuweza kunisaidia kazi. Kiukweli nilijihisi ni malkia. Nilijihisi katika dunia hii mwanamke pekee ninayeongozwa kwa kupendwa nilikuwa ni mimi Witness. Sikuwahi kuamini maneno yoyote ya mtaani kwamba labda mume wangu Alex ana mwanamke mwingine nje. Yaani ilikuwa mtu akiniletea taarifa nilikuwa namtukana kweli, kwa sababu niliona kwamba mume wangu Alex anasingiziwa.
Mume wangu hawezi kunisaliti. Kama hajanisaliti miaka yote hiyo katika uchumba wetu, ataweza vipi kunisaliti wakati tayari nimeshakuwa mke wake? Hivyo basi, mtu alikuwa akiniletea stori za Alexi, nilikuwa nakasirika sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa niko nyumbani nikiwa nacheza na mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa na miaka 2. Kuna mama mmoja alikuja pale nyumbani. Nilimkaribisha vizuri kabisa. Yule mama alikuwa lika kama la mama yangu. Akaniambia, asante mama Emilia, na kuona anacheza cheza tu na mtoto wako hapa. Nikamwambia ndio. Akasema sawa, hongera kwa ndoa yako. Umejua kuitunza ndoa yako. Wewe sio kama mabinti wengine. Nikamwambia ndio mama, karibu. Akaniambia sawa mwanangu, lakini mwanangu, wewe bado ni binti na bado hujachelewa. Mtoto mmoja bado hujazeeka. Sijui utanifikiriaje kukwambia maneno haya, lakini najua atakuwa ni mazito sana katika kuyabeba, kwa sababu una imani kubwa sana na mume wako Alexi. Nikamwambia ndio mama, nakusikiliza, endelea tu kuniambia. Akaniambia sawa. Unajua mwanangu, mume wako Alexi ni tofauti na vile ambavyo unamfikiria. Mume wako Alexi amejivisha ngozi ya kondoo ili hali ni mbwa mwitu mwenye uchu mkali sana. Nikamwambia mama, sikuelewi unamaanisha nini? Yule mama akaendelea, akaniambia mimi hapa unavyoniona ni mama ambaye nimebahatika kupata watoto, na ndani ya hawa watoto nimebahatika kupata mabinti kama wewe. Mmoja ya binti ambaye nilimpata anaitwa Johari, nilika kama lako, lakini binti yangu kazalia nyumbani na mtu aliyemzalisha ni huyu mwanaume wako anayefahamika kwa jina la Alexi. Alifanya kila kitu kumwaminisha binti yangu kwamba anampenda, lakini mwisho wa siku akaja kumwacha njiani. Nikamuuliza, wewe mama, tafadhali, kwani huyo binti amemzalisha lini? Kwa sababu mimi mume wangu tuna miaka 2 sasa. Akaniambia ndio, mna miaka 2, lakini binti yangu amezalishwa miaka 4 iliyopita. Je, Alexi amewahi kuambia kwamba ana mtoto mwingine nje? Nikamwambia hapana, hajawahi kuniambia. Akasema kama hajawahi kuambia siri kubwa kama hii, unafikiri ni mangapi ambayo amekuficha? Ni mabinti wangapi ambayo amewazalisha huko nje? Sijaja hapa kukuvunjia ndoa yako, lakini nimekuja kukwambia ukweli, kwa sababu kuna mengi ambayo yanaendelea huko nje. Nikamwambia mama, asante kwa taarifa. Huyo binti yako alimzalisha kabla hajakutana na mimi, na hao wengine kama amewazalisha basi wakati sijao mke wake. Kwa hiyo asante kwa taarifa, nampe pole binti yako. Na kama akishindwa kumlea huyo mtoto, mwambie amlete hapa, nitamlea mimi, kwa sababu mtoto wa mume wangu ni mtoto wangu pia. Yule mama akasema asante, hatujashindwa kumlea mtoto, lakini nilikuwa nakupa angalizo. Yule mama akaaga kisha akaondoka. Nilitathmini sana maneno ya yule mama, lakini sikupata jibu. Niliwaza sana. Nilitamani nifanye uchunguzi wa peke yangu, lakini niliona kama nitamkosea mume wangu Alexi. Nikasema akirudi leo usiku, basi nitamuuliza ili aniambie ukweli. Ni kweli ana mtoto? Na kama ni kweli, basi uko nje ana watoto wangapi mbali na huyu mtoto wetu Emilia? Naam, na hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Ulaaniwe Mume Wangu. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai.